Sio pekee mabadiliko, ni kazi tulianza imeendeleza. Wale walianza last game tumejifunza kitu, tumegain something, tumelifanyia kazi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kazi ambayo tumeanza hiki inafanyika. Mimi huwa napenda kutumia kile ambacho ninacho, siwezi kufikiria ningelikuwa, hapana. Niko nayo timu ninayo ni hii, lazima ni focus kwa hiki niko nacho, mengine itaendelea inakuja huko mbele. Lakini kwa sasa na focus kwa kile wale ambao wako tayari, kwa sababu nao wana nafasi ya kutetea nchi yetu. Kwa hiyo tuna focus na hilo, tunaangalia mechi inafuata. Hii mashindano hatukuja kucheza. Hii ni mashindano tunatafuta ushindi. Kwa hiyo tunaenda kupambana, tuangalie plani ya Ndegine, naenda kuisoma tena niangalie tutakuja na mpango gani au mkakati gani ili tunapata matokeo.
Pressure ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa. Ukiangalia matarajio yetu yalikuwa ni makubwa sana, na sisi au Watanzania wote kwa ujumla tulikuwa tunaamini mechi hii inaweza ikatupa mwanga au kutuonyesha njia kwamba namna gani tunaweza kwenda ku face mchezo wetu wa mwisho, na kama tunahitaji kwenda kwenye next step, ilikuwa ni lazima tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa leo, na target yetu ilikuwa ya kwanza ni kuweza kushinda, ya pili kuweza kushinda, ya tatu ni kushinda, lakini ilikuwa hatuna option ya kufungwa kwenye mchezo huu kwa sababu tuna malengo chanya na tunahitaji kwenda kwenye raundi inayofuata. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupambana vizuri, tumeweza kupigana vizuri na tumeweza kupata pointi tatu, japo mchezo ulikuwa mgumu kama ulivyoonekana, kwa sababu hata pia wenzetu nao walikuwa na matarajio kama yetu sisi, kwa sababu hata na wao mechi ya kwanza walipoteza na kama sisi tulipoteza. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ni mechi ya kufa kupona kwa timu zote mbili, sisi na wao, lakini cha kumshukuru Mungu tumeweza kushinda. Changamoto ni kubwa kwa sababu wao wanahitaji zaidi kuhamasishwa, wanahitaji zaidi kupewa moyo zaidi kwamba wanaweza na wanaweza kupambana. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa, na kama mnavyoona kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kubadilika na kuna vitu ambavyo vinaongezeka na vitu chanya kuonyesha kwamba kesho na kesho kutwa tuna uwezo wa kufika sehemu nzuri zaidi ya leo. Lakini cha kumshukuru Mungu, watu wanaendelea kupambana kwa ajili ya taifa letu, tunaendelea kupambana kwa ajili ya nchi, kuona kwamba tunafika mahali ambapo tunastahili kufika. Tunaenda kwenye mchezo ambao unaleta hisia kubwa sana kwenye medani ya soka, na imani Watanzania wote watakuwa kwenye runinga kushuhudia Tanzania nini tunaenda kufanya kwenye mchezo huo. Kwa hiyo nadhani mwalimu analijua hilo, na sisi au mimi kama senior player pia nalijua hilo. Kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu ambao tuko kwenye timu, ni wakati wetu sasa kuonyesha kwamba nini tunacho. Ni wakati wa kuwafuta machozi wa Tanzania na kuonyesha kwamba kuna mahara ambapo Watanzania wanahitaji tufike. Kwa hiyo nadhani ni muda wa sisi kuonyesha kwamba tunahitaji kufika sehemu fulani. Kwa hiyo ni mechi ambayo tutapigana kwa jasho na damu kuhakikisha na sisi tunafika mahali ambapo kila mtu anaona, kama leo ulivyoona kwamba Tanzania kwenye ubora wa ligi kwenye Afrika iko nafasi ya 8. Kwa hiyo hatuko hapa kwa kubahatisha. Tuko hapa kwa ajili kwa kuonyesha kwamba tuko kwenye ligi bora katika ligi 10 Afrika, na tuko kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba hatuko kwenye nafasi ya 8 kwa kubahatisha, kwamba ni lazima tuwe na ligi bora, lakini pia tuwe na timu ya taifa imara.
Mechi ya kwanza tulipoteza na Zambia na watu walirudi nyuma wakakata tamaa, lakini tunaona jana vijana wetu wa Taifa Stars ambao nchi imewaamini na kuwatuma wakaliwakilisha taifa wameweza kutupa heshima kubwa sisi kama taifa, na mimi nipende kusema sisi kama wadau, sisi kama Watanzania, sisi kama wazalendo wa taifa hili tuko nyuma yao, tunawasupport wacheze kama walivyocheza jana. Nadhani game inayofuata ni kati ya Tanzania na Guinea.
Mchezo wa jana Taifa Stars na Namibia kwanza ulikuwa vizuri, na nguvu iliyokuwepo kwanza katika nguvu ya mashambulizi ilikuwa ni hatari, na mimi nategemea kwamba tunapoenda kwenda kwa Guinea kwanza tumpe kwanza nguvu kocha, lakini tupe nguvu wachezaji. Mitandao ya kijamii yote tuwafurahie Taifa Stars. Tusiingize mambo ya Simba na Yanga, lakini tuingize kama Taifa Stars, tuwape moyo wachezaji, tuwape moyo kocha, tuenda kushinda. Taifa Stars nguvu moja.
Tuache ule ushabiki tunaposhabikia timu ya taifa, tuweke ushabiki pembeni ule wa kushabikia Yanga na Simba, ili tujiunge pamoja tuweze kushabikia timu yetu ikaweze kufanya vizuri katika michezo ambayo inakuja mbele. Asante.
Kiukweli mimi naipongeza sana timu yetu, imefanya vizuri. Naomba tu kocha wetu aendelee tu kupanga kikosi kizuri tuweze kupata matokeo mazuri zaidi.
Mimi binafsi kwa mechi ya jana nimefurahi sana. Maanake jana nilifanikiwa kuwepo mwanzo mpaka mwisho kwenye ule mpira. Niliona kwa timu ilicheza kwa kujituma sana, na kipindi cha kwanza kile raundi ya kwanza walijitahidi, walicheza kwa weledi mkubwa sana, na tuliweza kuwazidia kipindi kile cha kwanza. Kipindi cha pili tukawa tumeingia tukawa tuko bila bila. Kipindi cha pili wale wakaingia kwa nguvu nyingi sana, wakabadilika wale nani, na walicheza vizuri. Baada ya kucheza vizuri, bahati nzuri tulikuwa tunacheza sana counter attack. Bahati nzuri tukawa tumepata pasi nzuri, cross ikawa imepigwa, tukaweza kupata goli katika dakika 58.
Jana imecheza, imepata matokeo, tunashukuru. Tunajipanga kwa gemu ijayo, na imani gemu ijayo haitakuwa nyepesi. Ukiwaangalia Guinea kwa mchezo waliocheza mpaka sasa hivi ni timu ambayo inaonekana iko vizuri zaidi yetu, lakini kwenye mpira wa miguu lolote linaweza likatokea. Kikubwa tu mwalimu awe makini kwenye kuchagua kikosi kitakachoanza, asirudie makosa kama ya mchezo wa kwanza. Jana kidogo amefanya selection nzuri, muunganiko ulikuwa mzuri, timu ilikuwa inaelewana kuanzia nyuma, viungo, yani kulikuwa kuna ushirikiano wa asilimia zote, kwa sababu viungo, mabeki na washambuliaji. Kwa tofauti na mchezo ambao uliochezwa mechi ya kwanza na Zambia tukapoteza.
Timu yetu ya taifa kwa kweli bado ina changamoto, hasa upande wa midfield pamoja na center forward. Kwa kweli kule kuna changamoto. Kama kocha atakuwa ni mtu mwenye kuangalia kwa upeo wa eneo la pili, inahitajika apate striker mwingine katika wachezaji alionao kule, mfano kama Boko pale atakiwa aingie katika mechi inayokuja dhidi ya Guinea Bissau, tunaweza tukapata matokeo. Kwa mechi ya jana kwa kweli tumeshinda tu, lakini performance ya timu sio nzuri.
Maoni yangu naona kabisa nafasi tunayo tena kubwa, iwapo kama mwalimu atafanya juhudi ya kuwabadilisha au kuwaweka katika fikra nzuri wale wachezaji waliopo katika kikosi cha taifa hivi sasa. Uwezekano upo mkubwa, kwa sababu Guinea ni timu ya kawaida na ni timu kama ya sisi wenyewe tulivyo. Kwa hiyo uwezekano upo mkubwa sana iwapo mwalimu ataweka nguvu, unaona, ya kuwaweka katika hali ya kisaikolojia vizuri wachezaji.
Kama ile timu nani mchezo wa pili wa tarehe 27 kama utashinda, unaona tutaenda. Kwa sababu tayari pale sasa hivi sisi tuna pointi 3. Huyu tuliyempiga jana hana pointi hata moja. Unaona hana pointi hata moja. Kwa hiyo la msingi ile timu nini mchezo wa pili tukazane tushinde angalau tutoke draw. Tukitoka draw tayari tutakuwa tumeenda robo.
Kwanza natoa hongera na sapoti kubwa sana kwamba timu yetu imefanya vizuri. Hapo kidogo tunaanza angalau kupigwa picha katika jumuiya ya kimataifa. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba naomba wachezaji, mimi niko kwa wachezaji, wachezaji watumie uzalendo pale wanapopeperusha bendera ya nchi, watambue kwamba uchungu wa nchi yetu uko wapi. Wajitahidi kujitoa kwa moyo bila kujali maslahi.
Napenda kutoa pongezi kwa timu yetu kufikia kiwango ambacho wamekifikia. Isipokuwa nina moja tu la kuweza kutoa kama changamoto kwa hii timu. Ningeiomba serikali kama serikali na wadau wa soka wangejitahidi sana kuhakikisha kwamba wale watu wanawapa motisha ya posho. Yaani wangeandaa mafedha kwa kumwagia wale watu ili wapate nguvu.